Jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus, thank you, Lord, the Father of grace, filled with pity and a lot of mercy.
Mungu ninakushukuru Baba wa neema, mwenye huruma nyingi na rehema nyingi, auhesabu mabaya.
You don't count the iniquities.
Kila siku ni mpya na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi.
Every day is new, and your mercy is new every morning.
Sante kwa uaminifu wako, sante kwa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you for your faithfulness. Thank you for your greatness. In the name of Jesus Christ, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuishi au kutembea kwa imani si kwa kuona.
Living or moving in faith and not by sight.
Kuishi au kutembea kwa imani si kwa kuona.
Living or moving in faith and not by sight.
Hili somo ukiliishi na ukalifanyia kazi, nataka nikwambie utaenda mbali sana.
If you live in this message and you work upon it, I want to tell you, you move further.
Kuishi au kutembea kwa imani si kwa kuona.
Living or moving in faith and not by sight.
Kwa hiyo unaweza ukasema kuishi kwa imani au kutembea kwa imani si kwa kuona.
You can say living in faith or moving in faith and not by sight.
Tulio wengi wetu tumeokoka na Yesu ni Bwana kwenye maisha yetu,
A lot of us, we are saved, and Jesus is the Lord of our lives.
lakini hatuoni matunda makubwa ya wokovu wetu kwa sababu hatuishi kwa imani.
But we don't see the great fruits of our salvation because we don't live in faith.
Kuokoka ni amini,
Salvation, it is believing.
ni amini.
It is believing.
Ndio maana anasema kila mwendeaye Mungu aamini kwamba yupo
It says everyone that goes to God, he should believe that he is there.
na huwapa kila wamuombao.
And he gives to each one
Kwa hiyo kuokoka ni kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, na yuko hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo kwa Mungu wetu, na yuko pale kwa ajili ya kutuombea, na kwa jina lake tunapata chochote tunachokitaka katika ulimwengu huu na ule ujao wa milele.
that prays him. So being saved is believing that Jesus Christ, he died on the cross. He was buried. On the third day he resurrected. And he is alive. And he sat on the right-hand side of God the Father. And we are inheritors with Jesus Christ by our God. He is there so as to pray for us. And by his name, we get anything that we want in this realm and the one that comes for eternity.
Kuokoka si kwa macho, japokuwa kizazi tulicho nacho leo wengi tunaokoka,
So being saved is not by sight. Though the generation we have right now, a lot of us are saved,
lakini tunaenda kwa ajili ya mahitaji yetu,
but we move for our needs.
tunaenda kwa ajili ya kuhitaji vitu vyetu, kwa ajili ya matatizo yetu.
We go there so for our needs. So because of our problems, I've once said, if you go to God because of your problems, you won't meet God and your problem won't be solved.
Nilishawahi kusema ukienda kwa Mungu kwa ajili ya matatizo yako, hautakutana na Mungu na tatizo lako linaweza lisisoviwe. Lakini ukienda kwa Mungu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu na kujua namna ya kumwabudu Mungu, Mungu atayafanya hata yale ambayo hujamwambia.
But if you go to God so as to search for the face of God and to know how to worship God, God will do even what you haven't told him.
Imani inakupa ujasiri.
Faith, it gives you courage.
Imani inakupa ujasiri.
Faith gives you the courage.
Kama uamini, utakuwa muoga kufanya jambo lolote.
If you don't believe, you'll be fearful to do anything.
Wasioamini
Those who don't believe
na waoga wote hukumu yao ni mauti ya pili katika ziwa la moto.
and the fearful ones, their judgment is second death in the lake of fire.
Muulize jirani yako, unaamini?
Ask your neighbor, do you believe?
Atakujibu tu sasa hivi anaamini.
They will respond right now that they believe.
Mwambie, nionyeshe imani yako nami nikuonyeshe matendo yangu.
Tell them, show me your faith, and I show you my deeds.
Nitakuwa ninafanya kazi bure kuambia watu miezi 6 ijayo kila kitu ambacho hakijakamilika kitakamilika, kama sijakuandaa katika macho ya imani ya kuona
I'll be doing a work that is of nothing. To tell people in the coming 6 months, everything that is not accomplished shall be accomplished if I haven't prepared you in the spiritual eyes of seeing
au kuishi kwa imani, si kwa kuona mazingira.
or living in faith and not by seeing the environment.
Biblia inasema
The Bible says
katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Mtume Paulo anasema kama leo ninavyosema nawe, sura ya 5 mstari wa 6 wa 7 unazungumza sana.
in 2 Corinthians, Apostle Paul says, chapter 5, verse 6 and 7, it speaks so much.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7.
Naam.
Biblia inasema, basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo
Siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili, twajua wakati tuwapo hapa katika, eti unaishi katika roho, katika mwili.
hapa katika mwili, basi siku zote Tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili
Tuna moyo mkuu. Tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na nani?
tunakaa mbali na Bwana. Na Bwana.
Tunakaa mbali na nani?
Na Bwana.
Kumbe tunapokuwa mwilini, ndio maana watu mkiwa mwilini huwezi kuwa karibu na Mungu, huwezi kuwa karibu na Yesu Kristo kama wewe unaishi mwilini.
When we are in the flesh, that's when people are in the flesh. You cannot be close to God. You cannot be close to Jesus Christ if you live in the flesh.
Ndio maana ili uwe karibu na Mungu unatakiwa kuwa mtu wa rohoni.
That's why so that you're close to God, you're supposed to be spiritual.
Na mtu wa rohoni maana yake ni mtu wa maombi.
And one in the spirit, it means you're one of prayers.
Unapokaa mwilini unakuwa mbali na Mungu, unakuwa mbali na Bwana Yesu.
When you are in the flesh, you become far away from God. You are far away from Jesus Christ.
Na wengi tunaishi mwilini.
A lot of us live in the flesh.
Unajua kizazi hiki tulicho nacho, hauwezi kumjua aliyeokoka na mpagani.
You know the generation we have. You cannot know the one that is saved and the paganist.
Huwezi kumjua wa rohoni na wa mwilini.
You cannot know the spiritual one and the one in the flesh.
Lugha zetu zinafanana, usemi wetu unafanana, namna zetu za kuchukuliana zinafanana.
Our languages are the same. Our speech are the same. The way that we are used to each other are the same.
Mtu akikukosea kama una kanguvu nguvu utamshughulikia tu.
When one is wrong against you, if you have weaknesses, you deal with them.
Kugombana kunafanana, kutokusamehe kunafanana.
The fights are the same. Unforgiving is the same.
Hatuchukuliani tena kwa sababu ni watu wa rohoni, lakini tunaishi mwilini, na kwa sababu tunaishi mwilini tumekuwa mbali na Bwana Yesu Kristo.
We don't forgive each other again because we are people in the spirit, but we live in the flesh. Because we live in the flesh, we are far away from Jesus Christ.
Utamkuta wa kipendwa wa mlokole na yeye yuko klabu, anasema nimeenda kununua chakula.
You'll find the saved one is in the club and said, I've come to buy food.
Utamkuta yuko baa, anakwambia unajua vikao vya chama vinafanyikaga baa, ndio tunapata wajumbe huku, na ameokoka.
They're in the bar and they say, you know that the meetings are here and we get people here. They're saved.
Anakwambia baba, unajua ya Kaisari. Nyie hivi unajua Yesu wewe? Unajua baba, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Do you know Jesus? They say the one of Caesar, give it to Caesar, and of God, give it to God.
Ndio tunajifichia hapo.
And that's where we hide ourselves.
Kwa hiyo utamkuta yuko baa, ameagiza na chips na supu na anakunywa,
You find them in the bar, and they've got chips and soup, and they are drinking it.
na ana watu wamezunguka pale.
They have people surrounding them there.
Utamkuta yuko klabu, anakwambia tu, utamkuta yuko maeneo ambayo hayaeleweki.
You'll find them in the club. You'll find them in a place that is ununderstood.
Hatukatai,
We don't deny that.
lakini wengi ni desturi.
But a lot of us is custom culture.
Yaani imekuwa ni kama asipopita chakula cha, yani asipopitia chips na kuku wa kuchoma baa, ni kama wokovu wake haujakamilika.
It's like if they don't get the chips and chicken from the bar, others come out of church and they go to drink alcohol.
Mwingine anatoka hapa kanisani anapita kwenye pombe pale, watu wamevaa uchi. Kwa hiyo leo imani zinateteleka kwa sababu watu wengi tunaishi mwilini, tumekuwa mbali na Bwana.
So today, faith takes us because a lot of people live in the flesh. We are far away from the Lord.
Mfinye jirani yako, mguse, mwambie wewe sio wa ulimwengu huu.
Pinch your neighbor and tell them you're not of this world.
Mwambie kwa kumkazia macho, mwambie sikuchekei, wewe sio wa ulimwengu huu. Ishi rohoni.
Live in the Spirit.
Ishi rohoni.
Live in the Spirit.
Tumia muda mwingi kukaa rohoni.
Use a lot of time to be in the Spirit.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Amen.
Twaenenda kwa imani. Mwambie jirani yako, enenda kwa imani.
For we walk by faith. Tell your neighbor, walk by faith.
Tembea kwa imani.
Walk by faith.
Ishi kwa imani, sio kwa kuona.
Live by faith and not by sight.
Mimi nikitazama kwa imani, ninaiona miezi 6 ya kuanzia Julai mosi, kuna watu wengi yaliyokuwa hayajakamilika mpaka kwenye uponyaji afya yanaenda kukamilika kwa jina la Yesu.
When I look at faith, I see 6 months from July, the 1st of July. There are a lot of people, the things that were unaccomplished in healing and health, they are going to be accomplished in the name of Jesus.
Wewe uamini kwa sababu unaangalia chanzo cha maisha yako.
You don't believe because you're looking at the source of your life.
Unaangalia hili project la bilioni 1, hili project la milioni mia ngapi linaweza kuwezekana miezi 6.
You're looking. This project of 1 billion or certain millions, can it be possible in 6 months?
Hiyo ni akili yako ya macho ya mwilini.
That is your mind and the spiritual, physical eyes.
Lakini mimi kwa akili ya Mungu na macho ya rohoni ninaona miezi 6 kuna watu unaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
But with the mind of God and the spiritual eyes, I see 6 months. There are people that are going to change the history of your life.
Miezi 6.
In 6 months.
Baada ya ibada ya tarehe 30 ya nguvu ya Omega, nitakufundisha somo linaitwa Mungu akuletee watu.
After the service on the 30th of the Power of God, I'll teach you a message called God should bring people.
Mungu akuletee mtu atakaye kufanikisha.
Let God bring someone that will make you prosper.
Yaani wewe unahitaji kundi la ukoo.
You don't need a group of the clan.
Unahitaji mtu huyo
You need a single person.
huyo.
Just a single person.
Yaani mtu mmoja tu, na atumii miaka wala siku.
Just a single person. And he doesn't use years or days.
Mtu mmoja tu kwa sekunde moja ukikutana naye, huyo ana uwezo wa kubadilisha jina lako lote milele yote na likabadilika kabisa.
Just one person in a single second when you meet him. He can change the whole name and it be changed completely.
Mwambie jirani yako, unaishi kwa imani
Tell your neighbor, do you live by faith or by sight?
au kwa kuona? Kwani imani ni nini?
What is faith?
Wengi mnasoma Waebrania 1:11 1 11 1.
A lot of you read Hebrews 1 verse 11 and verse 1.
Lakini uliwahi kuyatafakari yale maneno?
But have you ever thought of those words?
Biblia inasema basi imani ni uhakika, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
The Bible says, faith is assurance of things yet to come, and the evidence of things not seen.
Una uhakika.
You are assured.
Una uhakika.
You are assured.
Una uhakika.
You are assured.
Sio unabahatisha, una uhakika.
Not in luck, but assured.
Mimi na uhakika.
I am assured.
Na uhakika
I am assured
wa chochote ambacho Mungu amenipangia duniani nikipate, au yeyote ambaye Mungu amepanga duniani nikutane naye, siwezi kufa kabla sijakipata wala kukutana naye.
of anything that God has planned for me on earth, that I get it. Or anyone that God has planned for me to meet in the world, I cannot die before I get it or meet them.
Ndio uhakika wangu.
That's my assurance.
Wewe,
How about you?
Waebrania 10:38.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Unaona? Ndio sasa angalia, anasema ukisitasita ikaniinua imani.
Now look, it rose my faith.
Lakini nilipopata hili andiko nikaanza kukiri, nikasema ipo siku nitaketi na wakuu, ipo siku nitakaa sehemu moja, nitakaa meza moja na wakuu.
But when I started confessing and say, there is a day that I'll settle with the great ones. There is a day that I'll settle the same table with the great ones.
Ipo siku wakuu ndo wao watanitafuta mimi, sio mimi nitawatafuta wao.
There is a day that the honorable ones, that the ones that will search for me, not I searching for them.
Leo hii ile imani sio tena imani, yamekuwa sehemu ya maisha.
Today, that faith, it's not faith again. It is part of life.
Imekuwa sehemu ya nini?
It has become part of my life.
Imekuwa sehemu ya nini? Ya maisha. Kumbe imani inaposema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo.
Faith, when it says it's assurance of things yet to come, it is the evidence of things not seen.
Lazima uwe na uhakika na yale unayoyatarajia.
You must be assured of what you hope for.
Uwe na uhakika wa yale unayoyatarajia, sio unayoyaona.
You must be assured of what you hope for. Not the ones that you see.
Sio unayoyaona.
Not the ones that you see.
Na Mungu anafanya zaidi ya kiwango cha unachoamini.
And God does more than the level.
Waefeso 3:20 nasema atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno zaidi ya yale tuyaombayo
Ephesians 3 verse 20 says, God be glorified, the Father, that can do great things, exceeding of what we pray for.
na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako.
The ones we think of, more of the power that works within you.
Manake nguvu itendayo kazi ndani yetu ni nguvu ya kiwango chako cha kuishi kwa imani, si kwa kuona.
It means the power that works within you. It is the power of your level of living in faith. And not by sight.
Kiwango chako cha imani ndo kiwango chako kikubwa cha muujiza.
Your level of faith is your great level of miracles. Amen.
Ukiamini kidogo, utaishi maisha ya kupata kidogo, utaishi madogo.
If you believe a bit, you live a life of getting a bit. You live in a bit.
Lakini ukiamini sana, utapata makubwa mno
But if you believe exceedingly, you get great things.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
According to the power that works within us.
Nguvu ipi? Imani.
Which power? Faith.
Imani.
Faith.
Niambia Biblia inasema mwenye haki wangu. Hivi wewe ni mtoto wa nani?
The Bible says, my righteous one.
Mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Whose child are you? My righteous one. He shall live by faith.
Kwa imani. Naye akisitasita, roho ya Bwana haina furaha na nani?
And if he is doubtful, the Spirit of God is not joyful upon him.
Na wewe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
My righteous one shall live by faith. And if he is doubtful, my spirit is not joyful for them.
Yesu akikosa kukufurahia wewe, ndugu yangu, umekwama.
When Jesus lacks joy upon you on earth,
Wewe unatishwa tu, unatishwa, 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 unakimbia, unatishwa, unakimbia.
You are just threatened and threatened. You are threatened and you run away.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
The Bible says, my righteous one shall live by faith. And when he is doubtful, my spirit is unjoyful for him.
Kwa nini unakuwa muoga wewe, unaogopa?
Why are you fearful? Why do you fear?
Yesu uliye naye ni mkubwa kuliko manabii wote.
Jesus that you have is greater than all prophets.
Mimi siko zaidi ya Yesu Kristo.
I'm not more than Jesus Christ.
Hakuna mtumishi yeyote, hakuna mwanadamu yeyote, hakuna mfalme yeyote, hakuna rais, hakuna cha waziri, hakuna cha nani, hakuna cha mamlaka yote ya dunia iliyoko juu ya mamlaka ya Yesu Kristo.
There is no minister or any man, in any kingdom, any president, any minister or anyone. There is no authority of the world that is above the authority of Jesus Christ.
Mamlaka ya Yesu Kristo ndo mamlaka iliyo juu kuliko vyote.
The authority of Jesus Christ is the most high authority.
Sasa unanitisha nini?
Why do you threaten me?
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
My righteous one shall live by faith.
Maadamu unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya utakatifu, unahofia nini?
As long as you're living a life that pleases God, a life of peace, a life of joy, a life of righteousness, what do you fear?
Hata kama vita ikija, Mungu anajua atakupigania namna gani, nawe utanyamaza kimya na atakutoa.
Even if the war comes, God knows that you fight how you fight for you, and you shall hold your peace and he shall take you out.
Mwambie yako imani. Lakini sasa wewe unatishwa na watu, oh, wameniambia, unajua sasa umri unaenda, mimi sijaolewa.
Tell your neighbor faith. Now you're threatened by people a bit, and they've told me that I'm of age, I'm not married.
Kwenye Biblia umeandikwa umri gani wa kuolewa?
In the Bible, what age is written for marriage?
Kuna umri specific umeandikwa kwenye Biblia kwamba lazima uolewe umri fulani.
Is there a specific age for marriage in the Bible? That you're supposed to be married in a certain age?
Sasa unajua nimeshakaa, mimi umri unaenda, wenzangu wote wameshaolewa, mimi sijaolewa, kwa hiyo ngoja niende.
You know, I'm already certain and all my fellows are married. I'm not married. So let me go.
Na huyu anayekwambia umechelewa, yeye ana mamlaka ipi?
The one who told you that you're late, what authority do they have?
Wewe unajua umechelewa, binti yako uone amechelewa, binti yako kuolewa, mwambie umechelewa, wewe unamjua amezaliwa lini?
You say, you know you're late. Tell them you are late and you know that.
Waliowahi hawako hata walikowahi kwenda.
The ones that are earlier, they're not alive, even the ones that were there.
Waliowahi kwenda huko walikotaka kwenda, wewe wanasema umechelewa.
The ones that went there earlier.
Waulize waliowahi wako wapi?
Ask them, where are the ones that were earlier?
Anakusumbua, anakusumbua, unajua hapa tafuta tu namna fulani.
They disturb you. Just look for certain means.
Nataka nikwambie utaangukia pua, na ukikosea umekosea maisha.
You go wrong, and when you are...
Amina.
Amen.
Ukikosea umekosea nini?
When you are wrong, you're wrong in life.
Sasa unajua wewe sasa umekuwa kijana mkubwa, uoi. Umri gani umeandikwa kwenye Biblia ya kuoa?
What age is written in the Bible for marriage?
Na ukifika umri fulani umechelewa.
And when it's a certain age, you're late.
Unajua umechelewa, hujapata mtoto, hujazaa.
You're late, you haven't got a child, you haven't beared children.
Umri gani umeandikwa umri fulani?
What age is written for you?
Wanadamu ndio wamekuwekea mkomo. Mungu amekuwekea mkomo.
Man has put them in a place for you.
Unajua utazaa mzee, unapigiwa na hesabu.
Who has put them in a place for you?
Unajua mtoto wako akiwa na miaka 3 utakuwa na miaka 100. Sio utakuwa utaitwa babu shule. Kwani Ibrahimu amezaa watoto na miaka mingapi?
At what age did Abraham bear children?
Unajua tuishi kipindi cha Ibrahimu. Wewe unajua utaishije?
You know, in the time of Abraham, do you know how you live?
Unajua huyu nimeolewa naye ni mzee.
You know, the one that I'm married with is an old person.
Mzee wewe umeambiwa nani atakufa wa kwanza? Unasema kweli ameolewa ila akaolewa na mzee.
You say they're already married, but an old person.
Atakufa atamwacha. Nataka nikwambie huyo mzee anaweza akaendelea kuishi, mume wako kijana akafa na mzee akaendelea yupo. Acha mentality za dunia.
Stop the mentality of the world.
Lakini imani ni kuwa na uhakika.
Faith is assurance.
Point yangu usitoke kwenye point.
I'm not coming out of the point.
Haya mengine yote. Imani ni kuwa na nini?
Faith is assurance.
Kuwa na nini? Uhakika wa mambo unayoyatarajia.
It is assurance of the things that you hope for.
Ni bayana, maana yake ni sawasawa na yasiyoonekana.
It is the evidence. It means it's equal to the things that are not seen.
Uhakika.
Assurance.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
The Bible says faith comes by hearing, and hearing the word of Christ.
Kusikia neno la Kristo. Watu wengi hawaamini kwa sababu wanasikia negative nyingi.
A lot of people don't believe because they hear a lot of negative things.
Jifundishe kutokusikia mabaya.
Teach yourself to not hear evil things.
Watu wengi wanaharibiwa imani kwa kusikia.
A lot of people's faith is destroyed by hearing.
Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia.
Romans 10 verse 17 says, faith comes by hearing.
Vitu gani unavyovisikiliza?
What do you listen to?
Muda wako mwingi unautumia kusikiliza nini?
And a lot of time, what do you use to listen to at home, your neighbor's place, and church?
Iwe ni nyumbani, kwa majirani zako, kanisani. Unatumia muda mwingi kusikiliza nini na unachukua kipi?
You use a lot of time to listen to it, and which one do you take?
Tulio wengi tunatamani kusikiliza mabaya,
A lot of us desire to listen to negative things.
kusikiliza vitu negative. Unajua hivi, unajua kulikuwa hivi, unajua.
You know that this, you know it was like this.
Nataka nikwambie, ukipona kwenye kusikia negative, ukaanza kusikiliza positive, ukaanza kusikiliza watu waliofanikiwa, ukaanza kusikiliza neno la Kristo, utafanya mambo makubwa mno.
I want to tell you, if you healed from listening to negative things, and you start listening to positive things, you start listening to people that have prospered, you start listening to the word of Christ, you will do great things.
Wala hiyo haihitaji kuwekewa mikono, upakwe mafuta, usukumwe hivi, ufunge.
You don't need to be laid hands on, anointed and pushed on.
No. Ufahamu wako na akili yako ikiwa inasikiliza vitu positive, huwa inaujenga imani yako, na imani inajenga ujasiri na wewe wa kujaribu kufanya hata kama una.
Your mindset, your mind, when it listens to positive things, it builds up your faith, and faith builds up confidence, and you try to do that. Learn to listen.
Kama unatafuta mume, sikiliza shuhuda za watu waliopata waume kanisani.
If you're looking for a husband, listen to testimonies of people that have got husbands from church.
Kama unatafuta mtoto, sikiliza shuhuda.
If you're looking for a child, listen to the testimony.
Anza kuona picha.
Start seeing a picture.
Wewe unasema mimi tayari ni mjamzito, mimi naitwa mama fulani.
You say, I'm already pregnant, that you have woken up.
Sasa wewe unasikia tu, unajua una mafibroid, unajua mirija iliziba, unajua unaingia kwenye mitandao, magugo na usomi wenu, unaanza kusoma mtu ambaye mrija wake umeenda hivi, kuna uwezekano mkubwa wa kuchelewa na kufanya hayo yote ya nini?
That you say, I have fibroids and fallopian tubes are blocked. You go into the network and you start studying that when someone's fallopian tubes are like this, there's great ability to be late.
Ingia kwenye mtandao kusoma vitu positive.
What is all that for? Get into the network and read about positive things.
Unaenda kwa daktari atakukoroga akili.
You go to the doctor and he'll mix up your mind to confuse you.
Sijasema usiwaendee madaktari. Doctor treats, God heals.
That you shouldn't go to doctors.
Nenda kwa daktari. Lakini ukiona daktari anakuambia tu yasio, mwambie sasa, daktari unaamini Mungu yupo eh?
Go to the doctor. When you see the doctor tells you this,
Katika yote ulionieleza, ufumbuzi ni nini? Mimi ufumbuzi naona kabisa hii huwezi kuzaa hii.
and you ask him, what is the solution of all this?
Mwambie asante kwa majibu yako, na sitarudi tena kusikia hilo jibu kwako. Ila mimi nitarudi wewe usikie jibu kutoka kwangu.
You tell them, I won't come back again to hear that.
Na mimi ninachokwambia naondoka, ila nitarudi hapa unanizalisha.
But I'll come back that you hear answer from me. I'm going away, but I'll come out here. I'll come back here when you give me delivery.
Alafu ondoka.
Then you go away.
Ukikaa kidogo, mwezi wa kwanza, wa pili, unaona, wa tatu unaanza, wa nne anakuja shoga akasema, wewe ndugu yangu unachelewa.
When you sit a bit, the first month, second month, the third month, and then you start. The fourth month.
Hey, kuna dokta huyo kutoka China.
And you're told you're late. There is a doctor from China.
Hey, tatizo lako kufumba na kufumbua, unaenda.
Your problem.
Ukiona umesimamia imani, alafu akatokea mtu anakuhamasisha, yani unaona kama leo kesho unatajirika, leo kesho muujiza unatokea, jua huyo ni shetani kaja kukufuata siku ya 40 ya mfungo wako, anakuambia ikiwa we mwana wa Mungu geuza mawe haya yawe mkate, nitakupa fahari yote ya dunia niabudu.
When you see that you're standing upon faith, and somebody appears and encourages you, like today you're being rich, like a miracle is going to happen tomorrow. Know that it's the devil that has come to follow you on the 40th day of your fasting and tells you, if you are a child of God, turn these stones into bread and I'll give you all the worldly treasures.
Yani huyo anakujaza, huyo ni umekuja kujaribiwa, na ukimshinda hapo utatoka, habari zako zitaenea kila mahali.
And you tell him that I've come to be tested. And when you overcome him there, you will come out and your news will spread in every place.
Nataka nikupe siri.
I want to give you a secret.
Kila ukaribio wa muujiza kuna jaribu linaloendana na changamoto ulionayo.
When you're nearby a miracle, there is a trial that goes aligned, the challenge that you have.
Kuna sauti, kuna uhamasishaji unaoendana na unachokipitia.
There is a voice, there is emphasis that goes according to what you're going through.
Yaani unaweza ukafikiri huyu mtu kaambiwa anakujua unakopitia.
Like this person is so that you know what you're going through.
Yaani unakuta na mtu anakuambia, anakusalimia, anaanza kukueleza.
He greets you and starts explaining.
Alafu anakuambia kuna mahali bwana.
Then he tells you there is a place.
Yaani ujue umeshavumilia mwaka mzima, umevumilia miezi.
You know that you've been patient for the whole year.
Ukitoka kwenye imani yako ukaenda,
When you come out of your faith and go, he has scattered your faith and scattered your power, and you start newly.
amekuvurugia imani yako na amekuvurugia muujiza wako, utaanza upya. Wewe tafakari mwenyewe, mwambie jirani yako, hebu tafakari mambo mangapi mazuri huwa yakija kukaribia, alafu kuna vitu vibaya vina, yani kuna changamoto inajitokeza.
Just think about it yourself. Tell your neighbor, you just think about it. How many good things when they come close, then there are challenges that appear.
Aidha mgombane, mbishane, au ukutane na vita kali.
You either fight, or you have conflicts, or you meet a great war.
Yani ile unakaribia muujiza, unashangaa ndio nyumbani mnafika tu mtu kanuna.
When you're nearby a miracle, you are amazed that somebody is just angry at home.
Habari za sasa hivi. Yaani wewe ngoja ninyamaze. Ujue na mlikuwa mnapambana wote, mnaomba na kufunga, Mungu fungua mlango tujenge nyumba yetu.
You are all battling, fasting and praying.
Ile mnaambiwa sasa kuna kiwanja kimepatikana, unasema kesho, na unapata kiwanja la milioni 20, na mtu fulani hata mlishapoteana ulimfanyia kazi, anakuambia bwana bosi, hela yako nimepata bwana, kesho nitaenda benki Jumatatu.
When you're told that there is a plot that has been found, that you get a plot for 20 million, and he tells you, I've got your money. Tomorrow go to the bank on Monday.
Jumatatu kesho naenda kuwekea hela yako milioni 20. Na kuna mtu kakwambia kiwanja milioni 20, unasema wow, unakuja kumshuhudia.
Then I'll put it for you 20 million. Somebody told you a plot is 20 million.
Yaani tumepata kiwanja milioni 20 na yule jamaa nimemdai miaka 5 ananilipa kesho.
You say, I've got a plot for 20 million.
Siku hiyo Jumapili mmetoka kanisani, mnafurahia furahia, mnakuwa mwilini.
On Sunday, when you come out of church and you're joyful,
Mnaweza mkakosana kadude kaivi tena usiku wa manane na mmetoka kusali.
you may go wrong against each other in a small thing and you're from praying.
Na mkaama na vyumba. Mlivyohama vyumba hivyo mmehamisha hela.
And you shift from the rooms.
When you shift from the rooms, you've shifted from money.
Yaani yule aliyekuwa anaenda benki mmembadilisha, alikuwa anaenda benki kuweka, wewe unaishi Tegeta, anaamua kuhamia Mbagala.
The one that was going to the bank, you changed him. Then he decides to move from Tegeta to Mbagala.
Mpaka asubuhi. Sasa asubuhi shetani ameshavuruga saa 4, kila mtu anaondoka kivyake.
Now the devil has already scattered you and everybody moves in their own way.
Unabeba koti lako huyo, na yeye anabeba daftari lake na chaki yake huyo. Alafu saa 7 hivi saa 6 unaanza kumpigia, yeye bwana uliniambia, hapatikani.
At 1 o'clock, you start calling them.
Simu unayopiga haipatikani. Unaanza kumpigia, halo?
And they tell you that they're unavailable.
Halo? Halo? Eh? Bado umekasirika? Ah, hamna, wewe ongea tu.
And you ask them, are you still angry?
Bwana yule jamaa si unaona bwana hapatikani. Anambia, aya, hapatikani eh.
So you see it's not available.
Ah, tuingie. Ndio baadaye mnakumbuka mligombana na muujiza umeenda.
That is when you remember that you fought and the miracle is gone for it.
Ogopa sana, umeshasubiria muda mrefu jambo fulani, alafu mtu anaibuka.
Fear so much when you've waited for a long time for something. Then somebody rises.
Kwa nini hakuibuka mapema kabla hujaanza process za mfungo?
Why didn't he rise earlier before you started the processes of fasting?
Kwa nini hakuibuka mapema kabla hujaanza process za kufuatilia?
Why didn't he rise earlier when you started following up?
Ile siku umeyafanya maamuzi kwamba sasa ninaachana na hospitali, ninamwamini Mungu na ninaingia kwenye maombi.
On that day that you made a decision that now I'm letting go of the hospital. I believe in God and I'm getting into prayers.
Ile umeanza tu,
When you just started,
ndo hapo hapo anaibuka kama mwenye kama Msamaria fulani hivi.
that is where he comes back as a Samaritan,
Kumbe sio Msamaria, ni Msamawau.
but then not a Samaritan.
Kuwa na uhakika.
Have assurance.
Chanzo ni kusikia.
The source is hearing.
Usitafute negative information, tafuta positive information.
Do not look at negative information. Seek for positive information.
Katika jaribu lako la ugonjwa, tafuta shuhuda za watu walioumwa huo ugonjwa wakapona.
In your trial of diseases, in the testimonies of people that were healed of that disease and they were healed.
Usitafute walikufaje.
Do not look at how they died.
Na kuombea imani yako isitindike.
I pray that your faith never fails.
I pray for you, your faith will not fail.
Nakuombea imani yako isitindike.
Your faith will not fail.
Imani yako haitotindika.
Your faith will not fail.
Imani yako haitotindika.
Mtikise jirani yako, mwambie unaona nini?
Shake your neighbor and tell them, what do you see?
Mwambie unaishi kwa kuona au kwa imani?
Do you live by sight or faith?
Anasemaje?
What do they say?
Ukiangalia mbele utaona chuma.
When you look forward, you see a metal.
Chuma kinakuogopesha, mwambie, yani hapa rohoni unasema au niruke nikimgusa prophet pale nitapata upako, lakini unakuja ila kile chuma nitapitaje?
It deceives you and you say, if I touch the prophet there, I'll get anointing. But you say, how will I pass through that metal?
Nasema hii inaweza kawa nataka kuruka alafu yule jamaa hivi nitaonekanaje kanisani?
Say, I might want to jump. How will I be seen in church?
Hivi mimi nikianza kuinuka hapa naenda kukimbia hivi watu wataonaje?
When I start raising here and I start running, how will people see it?
Yani watanionaje? Hebu kwanza nikae.
Let me sit down first.
Unavyozidi kukaa na ibada inaendelea kuisha.
The more you sit down and the service goes on.
Alafu ukimaliza ibada ukienda unaanza kusimulia wenzako.
When you conclude the service, you start being told that the prophet was talking this.
Yaani unajua baba prophet alichokuwa anaongea, ule unabii ni wangu. Yaani pale ameongea nilikuwa nasikia niende. Nasema ngoja nitulie niende.
And you say, should I go?
Nikamshirikisha jirani yangu akasema, wewe utaonekana una kielele.
And you tell your neighbor and they tell you that
Kwanza we mgeni.
you're still again.
Sikiliza, fanya maamuzi kutokana na unachokiamini.
Now listen. Make a decision according to what you believe.
Yule mwanamke aliyetokwa na damu angewasikiliza wale watu, au yule kipofu Bartimayo angewasikiliza wale wanafunzi, anapiga kelele, Yesu mwana Daudi niokoe!
The woman that bled, if she listened to those people, or the blind Bartimaeus, if he listened to the disciples, that he screamed, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Mwambia nyamaza.
And they told him, keep quiet.
Nyamaza wewe, unafungua, unamsumbua mwalimu.
They said, you're disturbing the teacher.
Angesikiliza kwamba unamsumbua mwalimu, angeondoka na upofu wake.
If he listened that they're disturbing the teacher, he will go away with his blindness.
Sikiliza, ukija hapa
When you come here, when you see me standing on the altar, you have no assurance when you see me again.
unapoona nimesimama madhabahuni, una uhakika utaniona tena lini? Sababu uhakika wa kurudi Jumapili una.
Because assurance of coming back on Sunday, you don't have it.
Inaweza ikatokea lolote Jumapili na ukawa ujaja.
Anything may happen on Sunday and you may not come.
Au katokea kuna mtu umeenda kumsalimia, umetokea umepigiwa simu kijijini, kwa siku unayokuja Jumapili ukaniona nimesimama madhabahuni, ondoka na full package yako yote.
Or that you go and visit someone, or you get a phone call in the village. So on the day that you come on Sunday and you see me standing on the altar, go out with your full package.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani wewe ukiweza kuruka ruka.
If you can jump, jump.
Ukiweza kushangilia shangilia.
If you can rejoice, rejoice.
Ukiweza kuja kuruka hii fence ila uruke vizuri, ukiwa na pepo utashushwa. Yaani wewe chochote
Anything.
kwamba leo nimefanikiwa kupenya penya nikaingia kanisani, naondoka na package yangu yote ya Jumapili na ya wiki nzima kutokea hapa.
That today I've succeeded to penetrate and got to church. I'm going out with all my full package of Sunday and the whole week from here.
Na unaondoka ukiwa furu, usisubiri kesho wala tomorrow wala baadaye.
And you go out full. Don't wait for tomorrow or later.
Amen.
Chanzo chake ni nini?
The source is hearing.
Mwambie jirani yako, sitaki tena kusikia mabaya.
Tell your neighbor, I don't want to hear negative things again.
Mwambie sitaki tena kusikiliza vitu vya ovyo.
I don't want to listen to negative things again.
Sitavunjwa moyo tena.
I won't be discouraged again.
Amina. Chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni nini?
Ni kusikia
Na kusikia huja kwa neno, sio maneno, huja kwa neno.
kwa neno la Kristo.
It comes to the word of Christ.
Mwambie jirani yako, haya masikio yako usiyaruhusu yasikilize maneno, bali yaruhusu yasikie neno.
Tell your neighbor, your ears, don't allow them to listen to words. Allow them to listen to the word.
Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo hapakuwepo maneno, hapo mwanzo kulikuwepo neno.
In the beginning, there were not words, but the word.
Neno ndo linakupa muujiza.
A word is the one that gives you a miracle.
Mimi nataka nilitume neno wiki ya mwisho.
I want to I'm saying great things will be accomplished to you.
Natuma neno wiki ya mwisho. Mambo makubwa yakamilike kwako.
Let me not send a lot of...
Mimi natuma neno moja tu wiki hii. Natuma neno linaitwa breakthrough.
I'm sending a word called breakthrough.
Amen. Breakthrough kwenye kila kitu chako.
Breakthrough in everything of yours.
Amen. Umejifunza kitu kwamba Yeye anayeombewa anaombewa lakini haamini kama atapona.
Have you learned something? That the one that is prayed for is prayed for, but he doesn't believe that he'll be healed.
Wewe unayemuombea unaona kaishapona.
You that is praying for him, you see that he's healed.
Kwa ili apate hatua ya kuanza kwenda na ile nguvu ya uponyaji itembee kwenye maisha yake, lazima na yeye akubali wewe ulichokiona ndo aanze kwenda.
So as for him to get a step to start going with the power of healing to move in his life, he must accept what you have seen, that he starts moving.
Sasa changamoto tulionayo tunapowaombea hawa watu, wewe unamuona amepona na tayari amepona, lakini yeye hataki kuwa muwe kwenye same spirit ili aweze kuinuka na kwenda.
The challenge that we have when we pray for these people, you see that he's healed and he's already healed, but he doesn't want to be in the same spirit that he rises and moves.
Nikikwambia umebarikiwa,
When I tell you you're blessed,
tayari umebarikiwa.
you are already blessed.
Wewe ni kuona ile baraka alafu uanze kwenda nayo, ndio itakuwa halisi na utabarikiwa.
It's for you to see the blessing and you start moving with it. That is when it will be real and you'll be blessed.